Wafanyabiashara waliohamishwa kupisha ujenzi wa stendi kuu ya Songea mkoani Ruvuma wamelalamikia kampuni inayojenga stendi hiyo kuwa imeshindwa kukamilisha ujenzi huo kwa muda uliopangwa, hali iliyosababisha baadhi ya wafanyabiashara kuyumba kiuchumi na kupoteza mitaji yao. Tupate taarifa zaidi.
Ukarabati wa stendi umechukua kipindi kirefu tofauti na mkataba. Mkandarasi alitakiwa awe amekabidhi kazi ndani ya miezi 6 na sasa ni zaidi ya mwaka mmoja. Awali wafanyabiashara waliambiwa kuwa kazi hiyo ingefanyika kwa muda wa miezi 3. Baadhi ya wafanyabiashara wamekimbia makazi yao kutokana na madeni waliokopa benki ambayo wanashindwa kurejesha, kwani mitaji yao imeyumba.
Kinachosikitisha zaidi kwa wafanyabiashara mmoja mmoja, wengine walienda kukopa fedha taasisi za benki. Huko ndio kumekuwa na hali ngumu mno watu kurejesha mapato.
Kampuni ya Peace Construction Limited ya mjini Morogoro ndiyo inayejenga mradi huo. Msimamizi wa mradi, mhandisi Christopher Mpenda, amesema tatizo la kuchelewa kwa mradi ni halmashauri haijawalipa fedha.
Tatizo linalotusumbua hapa ni ule mfululizo wa pesa ambazo tunalipwa kwa ajili ya kazi yetu hatupati kwa kweli kwa muda mwafaka. Tulipata pesa za mwanzo na za awali, lakini tumepeleka madai yetu pale manispaa, hatujapata pesa. Hii kazi tulitakiwa tuikabidhi tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2014, lakini hadi leo ni kama nilivyojieleza, mtiririko wa pesa haupo na tunatafuta vyanzo vingine vya pesa kumalizia tu hii kazi.
Kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Songea Rafael Kimari amesema fedha za mradi huo ni mkopo kutoka Benki ya Dunia na thamani ya mradi ni zaidi ya shilingi milioni 563. Walitarajia kupata fedha toka mwezi wa saba kupitia hazina. Walitoa kwenye mtandao wao mikoa ambayo ingepewa fedha, ambapo manispaa hiyo ilionyesha kuwa wangepewa shilingi bilioni 2 na milioni 81 kwa ajili ya kukamilisha na miradi mingine.
Tulikuwa tunatarajia fedha kabisa tuzipate takriban mwezi wa saba au wa nane, lakini fedha hizi zilikuwa allocated mwezi wa tisa mwishoni kwenye mtandao, na baada ya kuwa allocated kwenye mtandao, hata nilipokea barua kutoka